Ligi ya Kenya at least hivi ukiangalia inatazamika, yani timu zina nguvu. Talent unaziona uwanjani. Na kwa bahati ligi yao sasa hivi tuna access ya kuiona pia hata huku kwetu. Kwa hiyo unaona ligi yao kidogo ushindani ni umekuwa ni mkubwa sana na wana uwezo tu wa kujiandaa na wakafanya vizuri. Ni wao wenyewe namna gani ambavyo wanaweza wakayaendea mashindano. Unajua Kenya unajua tofauti na Tanzania. Yaani wao kidogo mpira wao umeshuka siku za hivi karibuni. Lakini wale wakija juu wanakujaga moja kwa moja. Nyuma kidogo miaka kama 7 iliyopita ilikuwa Kenya namba 1, Uganda namba 2, sisi namba 3. Lakini sasa hivi sisi ndo tunaonekana tuko namba 1 kwenye ligi, lakini ukija kwenye national team sisi bado, yani Uganda wametuacha pia gap fulani hivi. Lakini pia Kenya ukumbuke hapa katikati walifungiwa karibu miaka 2 baada ya Nick Mwenda na wenzake kuwa kwenye yale matatizo ya ubadhilifu wa fedha na vitu vingine vidogo vidogo kwenye shirikisho, ikabidi waziri wa michezo wa Kenya aanze kutafuta watu ambao wanasimamia shirikisho, wakafungiwa. Baada ya pale of course pia walishikwa namna moja ama nyingine, ingawa walivyokuja kurejea walirejea kwenye level ya juu, kwa sababu walivyorejea kutoka kwenye ile adhabu, ligi ikaanza kuchezwa, ilifika time ndo wakaanza kupata ile haki za matangazo ya television, ligi ikaanza kuonekana na umeona mabadiliko of course yamekuwa ni makubwa. Hata sasa hivi ukiangalia mechi zao kule, hamasa hata kwenye mitandao yani inaonekana. Yani kidogo hata wale watu maarufu wa Kenya, wasanii unaona kidogo karibu sana timu zao. Nilikuwa nafuatilia game moja ya kwa cheza Kariobangi Sharks na FC Leopard. Yani ulikuwa unaona walau hata kwenye mitandao ni vitu ambavyo vinazungumzika. Kundi lao ni gumu ukiangalia ubora wa mataifa ambayo yapo, kwa sababu ukiangalia Morocco ni bingwa mara nyingi kwenye michuano, yuko kwenye kundi la Kenya. Kongo ni bingwa mara nyingi kwenye michuano, yupo kwenye kundi la Kenya.
Sawa, sasa kwanza tukatazame kundi lenyewe lilivyo, wakati Alex akiwa anatupitisha hapa, alafu tulitazame kwa ukubwa wake. Kwanza Kenya amewekwa katika kundi A, eh? Ehe, amewekwa katika kundi A kwa maana ya kundi la kwanza kabisa hilo hapo.
Yeah.
Kenya yuko na Morocco, yuko na Angola, DR Congo pamoja na Zambia.
Yes, na Zambia, yes.
Ndio timu ambazo zilipo na ziko timu tano katika yale makundi manne. Ni makundi matatu ambayo yanakuwa na timu tano, alafu kundi moja inakuwa na timu nne kwenye michuano ya CHAN.
Yes. Na
Kwa hiyo kundi A sio kundi B pamoja na kundi C ambako yuko Tanzania, Uganda pamoja na Kenya, wao wanakuwa na timu tano mle ndani.
Yes. Na nilikuwa naeleza kuhusiana na hili kundi la Kenya. Unaona Morocco ni bingwa mara 3, sio? Kuna Kongo ni bingwa mara 2.
Yeah.
Alafu kuna Zambia hajawahi kuwa bingwa, kuna Angola yuko pale. Ni mataifa bora sana kwenye mpira. Lakini ni mataifa bora pia kwenye mpira leo ukijumuisha Afrika, yani kwa kusema kwamba tunaita call up ya national team ya Morocco leo. Yote kwa kujumuisha wachezaji wote ni timu nzuri sana ambayo ukilinganisha na Kenya unaona kuna tofauti mkubwa. Ukichukua wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika, kwa maana ambao wanacheza kwenye ligi za ndani tu, kwa maana wachezaji ambao wanacheza Morocco tu na wachezaji wanaocheza Kenya tu, bado kuna mabadiliko ambayo ni makubwa kwa maana ya ubora wa wachezaji. Wale Morocco bado wana wachezaji wengi wazuri, lakini haimaanishi kwamba huwezi kucheza nao dakika 90 na ukafanya vizuri. Unaweza, kwa sababu hata hao hizo mara zote ambazo wamecheza wakafanya vizuri, walifanya vizuri kipindi ambacho nao pia wakati ule wameandaa ndo walichukua mara moja, ndo waliandaa na wakachukua. Kwa hiyo hata wao pia walipata ile advantage ya kuwepo nyumbani. Kenya pia anapata advantage pia na ya kuwepo nyumbani, maana anaweza kujitutumua na akafanya kitu. Kongo wakati wanachukua mara ya kwanza 2009 ndo walichukua, wakati michuano ndo imeanza anza kipindi kile. Wameanza wamechukua, lakini angalia ligi ya Kongo tangu 2005 kuja mpaka 2018. Ilikuwa ligi nzuri sana. Na ndio nyakati ambazo pia hata vilabu vyao vimetawala sana kwenye soka la Afrika. TP Mazembe anachukua ubingwa wa CAF Champions League, anachukua Euro na anachukua CAF Confederation mara mbili mfululizo back to back ile kama unakumbuka. Anacheza fainali ya klabu bingwa wa dunia. Ni ndani ya miaka kwamba 2005 mpaka 2018.
ASV.